Jeshi la Polisi limewatahadharisha wananchi kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya kwa amani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya makao makuu ya polisi Ziwani, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, Zuberi Chembela, amesema mpaka sasa hali ya usalama katika visiwa vya Zanzibar ni shwari, ambapo amewataka wananchi katika maeneo mbalimbali kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya kwa amani na kuachana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani.
Tunatambua kuwa tupo mwishoni mwa mwaka wa 2022 na hivi ninavyozungumza nikiwa na nyinyi hapa tumebakiza takribani siku mbili au tatu kukamilisha mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023. Katika kukaribisha mwaka huo, kwa kawaida kama desturi, kunakuwa na mikusanyiko mbalimbali ambapo wananchi hutumia mikusanyiko hiyo au hutumia fursa hizo za mapumziko ya mwaka mpya katika kusherekea na kutembelea maeneo tofauti tofauti kwa lengo la kusherekea ujio wa mwaka mpya. Jeshi la Polisi linawataka wananchi na jamii kwa ujumla kusherekea siku hiyo kwa amani na kuwa na tahadhari. Kwanza, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini hata watakapokwenda kwenye mikusanyiko hiyo basi kuwa na tahadhari ya wao wenyewe pamoja na wale walioambatana nao. Lakini vile vile jeshi la polisi linawataka wananchi wote kwa ujumla na jamii kuepuka kuharibu miundombinu ya barabara, lakini vile vile kuepuka kufanya vitendo vyovyote vile ambavyo vinaweza vikaleta uvunjifu wa amani. Kwa mfano, kuchoma matairi barabarani, kuchora barabara na kufanya fujo barabarani kwa kutumia magari au pikipiki. Kwa lugha rahisi ya vijana wa mjini wanaita drifting. Nadhani ndugu wanahabari mnaelewa. Kwa hiyo mara nyingi kumekuwa na tabia ya vijana wakati wanafanya maadhimisho ya mwaka mpya au shughuli nyingine yoyote kutumia magari au pikipiki kwenda kwa fujo, lakini wakati huo huo kuzungusha yale magari au mapikipiki katika njia ambayo inaonekana kabisa ni hatari kwao wenyewe, lakini ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara. Hivyo tunatoa tahadhari na tunatoa onyo kwa yeyote yule ambaye atajaribu kufanya jambo lolote ambalo ni kinyume na sheria au kuvunja sheria au utaratibu wa kuwafanya wengine washindwe kusherehekea kwa amani sherehe hizi, basi jeshi la polisi litachukua hatua kali.
Aidha, naibu mkurugenzi Zuberi Chembela amewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao kipindi chote cha sikukuu ya mwaka mpya, sambamba na kuacha ulinzi katika makazi yao wanayoishi pindi wanapotoka.
Ndugu wanahabari, ningependa kutoa wito kwa wazazi au walezi kuwa karibu sana na watoto wao katika kipindi hiki cha maadhimisho ya sherehe za mwaka mpya. Katika safari mbalimbali wanazokwenda za matembezi, wahakikishe kwamba watoto wadogo wanapata ulinzi na uangalifu wa karibu sana na walezi au wazazi walioambatana nao. Lakini vile vile tunawaomba wanapotoka manyumbani kwao, kuna baadhi ya maeneo nyumba ziko mbali sana na maeneo wanakoishi watu wengine, kuchukua tahadhari ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba hali ya usalama pale inakuwa nzuri, pamoja na kwamba polisi tumeongeza doria na misako, lakini vile vile na sisi wananchi vile vile tunatakiwa tuwe makini katika maeneo yetu tunayoishi. Pale tunapokwenda katika sherehe hizi, basi tunayaacha yakiwa salama.
Mwaka 2022 unamaliza na kuingia mwaka 2023 ikiwa hali ya ulinzi na usalama katika visiwa vya Zanzibar imeimarika.